Nataka niwahakikishie Kenya iko imara na tunasonga mbele, na hatuwezi kurudishwa nyuma na watu ambao wanataka kutuelekeza kwa mambo ambayo hayana maana. Mambo yetu tunapanga vile tuliweka katika manifesto yetu. Tulisema tutashughulika na kilimo, kilimo inasonga mbele. Tulisema tutaweka universal health coverage, ndio hii rollout inaendelea. Tulisema tutatatua matatizo ya CBC na tuajiri walimu zaidi, hiyo kazi inasonga mbele. Tulisema ya kwamba tutahakikisha kwamba tunafanya mambo ya housing na market, hiyo kazi inasonga mbele. Na hiyo kazi mlinipatia nitafanya na bidii, na wale wengine wanataka kushindana na mimi, they are welcome. Tutakutana na wao kwa sababu kila mtu anakuja na scorecard yake. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ile kazi mimi nitashughulikia mwaka huu sana sana ni hii mambo ya barabara, kwa sababu pale nyuma uchumi ilikuwa na matatizo, lakini sasa tumethibitisha ama tumedhibiti mambo ya uchumi. Inflation imeteremka chini, exchange rate imekuja chini, mambo ya interest kwa mabenki imekuja chini, na sasa mambo yetu iko sawa sawa. Mimi sasa nitapanga mambo hii ya barabara, mambo ile imebaki kidogo kidogo, Kenya isonge mbele, taifa la Kenya iliungane. Na mimi pia niwahakikishie ya kwamba kazi yangu kama rais wa Kenya ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kubagua wametoka sehemu gani, ni wa dini gani, ni wa jamii gani, ni wa chama gani, wote ni wananchi wa taifa la Kenya, na ni kazi yangu kuwaunganisha. And I want to commit that we are going to unite the people of Kenya so that we can create synergy and drive our development into the future with all Kenyans on board. Na vijana wetu hawatabaki nyuma. Tumekubaliana jameni? Kakikoshine? Kakitestai anan kakilia? Mbele ama tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii kazi mnataka iendelee namna hii? Tupange elimu, watoto wasome, kilimo iendelee, housing iendelee, universal health coverage iendelee, tuendelee kuunganisha stima, Kenya ibadilike. Ama mnataka tusikize wale wanatupigia makelele? Tuendelee mbele. Eh? Nikaze mwendo. Hebu nione wale wanasema tuendelee. Bas, niko na viongozi hapa wengi, si ndio? Tumekubaliana? Niko na viongozi hapa wawasalimie dakika moja moja. Nitaanza kwanza na gavana wetu Bwana Rotich aseme chamge.
Your Excellency, nachukua fursa hii kukukaribisha hapa nyumbani. Karibu sana. Tusaidie Your Excellency, ule contractor wa Kapcherop hiyo tayari yako, lakini utusaidie tu usukumie. Your Excellency, nilikuwa nataka kukuomba tu jambo moja. Hii barabara inaenda vizuri mpaka hapa Kapyego, alafu inaenda West Pokot. Kuna barabara kidogo tu ya kukutanisha wale watu wa Kerio Valley na ni security road. Your Excellency, ukitumalizia hiyo ni kidogo sana, haitafika kilomita 20, tutakuwa tumefungua hii area yote. Viazi itakuwa inatoka hapa ikiteremka. Your Excellency, ya pili, ningependa kukuomba ukiona hapa Kaptalamwa ni senta kubwa na Kapcherop, Kapyego ni senta kubwa. Your Excellency, ikifika hapo na Kapcherop, ikifika hapo Your Excellency, ambia waingize hata nusu kilomita kwa center, ndio nikae kama governor ambaye ana lead watu ya town kidogo, iingie kwa center kidogo. Agaraba so karam secretary Mogewe. Your Excellency, kwa mambo ya mbolea, Your Excellency, mimi sijawahi kukuangusha kwa mambo mingi. Sijawahi kukuangusha kwa mambo mingi. Tangu nikuwe governor, kulikuwa na store moja Elgeyo Marakwet tangu nikuwe governor. Wakati wewe uliweka, nimefungua store 16 ya kupeana mbolea, Your Excellency. Kwa hivyo mimi ni supporter yako number 1. Ya pili, Your Excellency, ile kitu ningetaka kukuomba tu, pia hapa Kaptalamwa kuna hospitali. Umenisaidia, umeniodaria ile equipment inaitwa NESP. Nataka pia unisaidie tu uniinulie ile Kapcherop ndio Marakwet West mambo yao inuke vizuri. Otherwise, Your Excellency, we are grateful, we are happy. Ile siku ulikuja 2016 pale Kapsait, ukakuja ukasema watu wa Pokot na Marakwet waishi milele. Tangu siku hiyo hawajawahi guzana for 26 good years. As a reward, Your Excellency, ulisema governors wa West Pokot na Elgeyo Marakwet watoe shamba ndio wawekee TVET ya amani. Your Excellency, mimi upande wangu na Kachapin tumetoa shamba mwaka hii. Kazi imebaki, Your Excellency. Sema neno moja tu hii watu yangu. Otherwise, thank you so much and God bless you.
Ne